Na kuitunza thamani yako kama mtoto wa kike au kama mwanamke. Na Mungu amenipa mambo mengi, lakini leo nitaweka mkazo kwenye jambo moja, alafu itakuja semina part 2. Lini itakuja? Mungu atatuambia. Part 2 itakuwa ni mwendelezo wa hiki tunachoanza leo. Bwana asifiwe sana. Sasa mistari yetu ya kusimamia inatoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 18 mpaka wa 23. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18, sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 23. Niwashukuru wanaume ambao tunao, hamna haja ya kutoka, hamwezi kujua Mungu ana makusudi gani na ninyi kusikia haya ambayo tunayatoa siku ya leo au Mungu anayatoa siku ya leo. Biblia inasema namna hii: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai, ili aone atawaitaje kila kiumbe hai jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Adam akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Angalia hayo maneno. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sikiliza hayo maneno. Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaposema ongeza na kuitunza thamani yako kama mtoto wa kike au kama mwanamke, maana yake thamani inaongezeka. Thamani inaongezeka. Na kama thamani inaongezeka, maana yake thamani inaweza kupungua. Inaweza kupungua. Lakini pia thamani inapaswa itunzwe. Bwana asifiwe sana. Thamani inapaswa itunzwe. Inapaswa itunzwe. Mambo hayo matatu yashike vizuri kabisa. Thamani inaongezeka. Unaweza ukaiongeza thamani. Na kama inaweza ikaongezwa, maana yake inaweza ikapunguzwa au ikapungua. Jambo la pili. La tatu, kitu chochote cha thamani, kitu chochote cha thamani, kitu chochote cha thamani lazima kinatunzwa kwa sababu ni cha gharama. Kitu cha thamani ni cha gharama, kwa hiyo kinatunzwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu thamani ikipungua, matumizi ya kile kitu yanaondoka, hali ya kuhitajika inakuwa haipo. Utanielewa huko mbele.
Sasa Mungu ametupa hii nafasi ya kumwangalia mwanamke katika ujumla wake. Ndani ya mwanamke kuna mtoto wa kike huko. Ndani ya kila mwanamke kuna hali ya uwanamke ambayo Mungu ameitengeneza. Uwe umeolewa, uwe haujaolewa, iwe iweje, maadamu tu wewe ni mwanamke, kuna hali ya uwanamke ambayo Mungu hakuiweka kwa mtu yeyote isipokuwa mwanamke. Tunaenda sawa sawa. Sasa nyakati tulizo nazo na tangu mwanzo, vita ya shetani, vita ya kuzimu imekuwa ni kupunguza, kama si kuondoa thamani ya mwanamke. Kama si kuiondoa, ahakikishe ameipunguza, na kama si kuipunguza, ahakikishe ameiharibu thamani ya mwanamke. Maana yake akiharibu thamani ya mwanamke au akiipunguza au akiitowesha, maana yake mwanamke anakuwa hahitajiki, umuhimu wake hauonekani, maana yake amekosa kazi. Kitu chochote ambacho hakina thamani maana yake ni useless, hakina kazi, kimeondolewa kwenye nafasi, kimeondolewa kwenye nafasi. Na ndio maana shetani anajitahidi sana kumdhalilisha mwanamke, kumdhalilisha mtoto wa kike, ili kupunguza au kuharibu au kuondoa thamani ya mwanamke. Bwana asifiwe sana. Na Mungu kwa makusudi amekuleta wewe mahali hapa ili uelewe vitu hivyo na uweze kukaa kwenye nafasi yako. Wewe angalia hata matangazo ya biashara, matangazo ya biashara kwenye TV, kokote kule. Tangazo linakuja, lakini lazima aletwe mdada ambaye yuko nusu uchi. Kwa nini asiletwe mwanaume aliyo nusu uchi? Analetwa mwanamke nusu uchi, ndiyo tangazo linaonekana kwamba ni tangazo. Ndio tangazo linaonekana kwamba ni tangazo. Anaanza kupita yeye pale, mtu tayari kavutiwa, anaangalia tangazo ndio linapita. Kwa nini? Kwa sababu ni mkakati wa adui wa kuondoa thamani ya mwanamke. Nenda kaangalie kwenye mabaa, kwenye nini, wanawake wanavovalishwa, wanavalishwa visketi ambavyo havieleweki, vifupi namna hii, alafu wao ndio wanakuwa wahudumu na nguo za ajabu ajabu. Hayo yote ni matendo, ni mkakati wa kumdhalilisha, kuondoa, kuharibu na kuipoteza thamani ya mwanamke au ya mtoto wa kike. Sasa kwa nini Mungu ametupa somo hili? Nakwenda taratibu taratibu. Kwa nini Mungu ametupa somo hili? Lengo la kwanza ambalo Mungu ametupa somo hili ni kutaka thamani ya mwanamke iliyokusudiwa na Mungu ionekane ili ulimwengu uweze kunufaika. Mungu anapotuletea somo hili katika Roho Mtakatifu, lengo lake kubwa la kwanza ni kutaka thamani ya mwanamke iliyokusudiwa na Mungu ionekane, itambulike, ili ulimwengu uweze kunufaika. Tunapozungumzia ulimwengu, tunazungumzia familia, tunazungumzia kanisa, tunazungumzia taifa, tunazungumzia mambo yote katika ulimwengu, kwamba ile thamani yake isipoonekana mwanamke au mtoto wa kike, basi ulimwengu hauwezi kunufaika. Kanisa haliwezi kunufaika na makusudi ambayo Mungu aliyakusudia alipomdesign, alipomtengeneza mwanamke au mtoto wa kike. Manake haukutengenezwa wewe kwa bahati mbaya. Mungu alikuwa na kusudi. Ndio maana akaweka thamani ndani yako wewe. Sasa kama thamani yako Kanisa, katika taifa, familia au taifa au kanisa litakosa kitu kikubwa kikubwa ambacho Mungu alikusudia. Mfano, muangalie mwanamke anaitwa Yezebel. Wangapi wanamfahamu Yezebel wa kwenye Biblia? Alikuwa mke wa nani Yezebel? Alikuwa mke wa mfalme Ahabu. Maana yake kwa jinsi ya kimungu Yezebel alikuwa amepandishwa kwenye ngazi ya kitaifa. Ngazi ya kitaifa. Maana yake mfalme yeye tunaweza tukamuita kama malkia, labda tuseme namna, kwa sababu ni mke wa mfalme, yuko kwenye ngazi ya juu ya taifa, na thamani yake ilikuwa inapaswa kuonekana ili kuleta manufaa kwa taifa la Israel. Lakini adui alivuruga thamani ya Yezebel kiasi kwamba matendo yake yote yalikuwa ya kumvuruga mfalme, yalikuwa ya kumfanya mfalme asitawale vizuri, kwa sababu yalikuwa ni matendo ya uovu. Akimuona mme wake amehuzunika, anamwambia unahuzunika nini? Mume wake anamwambia natamani ardhi ya mtu fulani ile. Anamwambia usijali, kesho naipata. Yezebel anakwenda anaua yule mtu mwenye eneo, anamwambia baba, ardhi hii hapa. Akiwaona watumishi wa Mungu, Yezebel alikuwa anawachinja, anawaua. Kwa hiyo thamani ya mwanamke kwenye ngazi ya kitaifa, kwenye taifa lile wakati ule haikuonekana. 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 Kwa hiyo Yezebel alikosa thamani, thamani iliharibiwa. Kwa sababu hiyo hakuweza kukaa kwenye nafasi na kutumika vile ambavyo Mungu alikusudia. Bwana asifiwe sana. Sasa piga picha wewe kama mwanamke au mtoto wa kike, mahali Mungu alipokuweka, iwe kanisani, iwe shuleni, iwe chuoni, iwe kwenye taifa, labda wewe ni waziri, wewe sijui ni nani, umepewa wadhifa fulani. Jiulize, thamani yako inaonekana mahali pale? Thamani yako kwamba watu wananufaika na uwepo wako mahali hapo, katika ngazi hiyo ya kitaifa uliowekwa, katika ngazi hiyo ya kikanisa uliowekwa, uko shuleni ulikowekwa, watu wananufaika na ile thamani ambayo Mungu aliiweka ndani yako kama mtoto wa kike. Nikawa natafakari sana, nikaona ndio maana kwenye Agano la Kale Mungu alisema usimuache mwanamke mchawi aishi, kwa sababu mwanamke mchawi tayari amepoteza thamani. Kama amepoteza thamani, manake haitajiki tena, haitajiki tena, hana value, haitajiki tena, kwa sababu ni mwanamke ambaye hana thamani. Anaweza kula mpaka watoto wake, anaweza kula mpaka uzao wake. Huyo ana thamani gani huyo? Anasema usimuache mwanamke mchawi afanye nini? Aishi. Agano la Kale, lakini sio Agano Jipya. Nikawa natafakari, nikawa naona na relate naye, nikawa naona kulikuwa na sababu. Kwa sababu amepoteza thamani yake, maana yake hana value tena, hana value. Akikaa thamani yake ni nini? Hatunufaiki naye, ni uovu tu. Kama hakuna ongezeko la thamani, wewe kama mwanamke kwenye ndoa yako, kwenye utumishi wako, katika usichana wako, basi ni hatari sana. Lakini lengo la pili ni ili kukubadilisha mtizamo wako wewe mwanamke. Ili kukubadilisha mtizamo wako wewe mwanamke, namna unavyojiona, namna unavyojichukulia. Mungu ana lengo la kubadilisha mtizamo ulionao juu yako wewe mwenyewe, kwa sababu wanawake wengi sana Watoto wa kike wengi sana wanajiona wao kama ni binadamu wa nyongeza. Kuna binadamu wenyewe halisi walio ambao Mungu aliwakusudia, alafu wao ni kama wanyongeza vile, ni kama wanyongeza vile. Nataka kukwambia hivi, futa huo mtazamo. Mungu alikuumba wewe akiwa na ajenda kamili. Kamili kabisa. Kamili kabisa. Kwa hiyo Mungu anataka kubadilisha mtazamo wako ili uelewe vile ambavyo Mungu alikukusudia na ukae uishi katika hilo kusudi. Lakini ya tatu ni ili kumsaidia mwanamke awe na uwezo wa kumsaidia mwanamke mwenzake kujua thamani aliyopewa na Mungu. Mungu anaachilia somo hili kwako wewe mwanamke, mtoto wa kike, ili unapojua thamani ya mwanamke au mtoto wa kike uwe na uwezo wa kumwelewesha mwingine, mwanamke mwingine au mtoto wa kike mwingine thamani ambayo Mungu ameiweka ndani yenu. Kwa sababu Mungu alikuwa ananisemesha sana kwamba kuna kizazi, kuna generation ya watoto wa kike inayoinuka ambayo haijui kabisa thamani yao, haijui kabisa. Kuna kizazi kinainuka cha watoto wa kike ambacho kimepoteza ufahamu wa kujua thamani Mungu aliyoiweka ndani yao, na ni hatari, ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo tumia hii kama fursa ya kipekee sana, fursa ya kipekee sana. Ndiyo maana Mungu alivyomuumba mwanamke, alimuumba kama kitu cha thamani. Kwa hiyo unapaswa ujitambue kwamba wewe ni wa thamani, bila kujali mazingira yanayokuzunguka, bila kujali hali ulionayo, bila kujali watu wanakuchukuliaje. Yaani unatakiwa utambue kwamba wewe ni wa thamani, kwamba thamani yako haiji kwa sababu watu wanakuheshimu. Thamani yako haiji kwa sababu sijui watu wanakusifia. Yaani wewe usifiwe usisifiwe, Mungu alivyokuumba amekuwekea thamani uko ndani, uko ndani. Ameweka thamani uko ndani. Watu wanaweza wakakuonyesha kwamba wewe si wa thamani, iwe mumeo, iwe na anaweza kukuonyesha, lakini hiyo isikusumbue. Unaweza ukawa umekosa elimu, alafu shetani akakudanganya kwa sababu hujasoma, wewe sio wa thamani. Futa hiyo, futa. Futa hiyo. Nitakueleza huko mbele. Thamani yako mtoto wa kike haiji kwa sababu umesoma, japo kusoma sio vibaya. Thamani yako haiji kwa sababu una pesa, japo kuwa na pesa si vibaya. Thamani yako ipo kwa sababu Mungu aliiweka kwa makusudi. Thamani, wewe sio wa thamani kwa sababu unajilinganisha na mwanaume. Unajua kuna watoto wa kike au wanawake wengine, ili ajione kwamba yeye ni wa thamani, lazima kwamba ajilinganishe na mwanaume, alafu aone mwanaume yuko duni, ndio yeye ajione kwamba ana thamani. Hapana. Thamani yako haionekani mpaka uanze kujilinganisha na kujishindanisha na mwanaume. Utakuwa unamdhalilisha sana Mungu. Unamdhalilisha sana Mungu. Au thamani yako haiji kwa sababu unajilinganisha na msichana mwenzio au na mwanamke mwenzio. Kwa hiyo unataka kufika mahali kumuonyesha huyu msichana mwenzio au mwanamke mwenzio kama anachofanya hajui, hawezi, sio kitu, ili wewe uonekane una thamani. Haiko hivyo. Au unataka kumdhalilisha mwanaume kuonyesha kwamba wewe mwanaume si kitu na nini, ili wewe ndio uonekane wa thamani. Haiko hivyo. Thamani yako iko tu, hata mwanaume aweko hapo hapo, thamani yako itaonekana. Kuonekana kwa thamani yako haihitaji kumdhalilisha mwanaume ndiyo thamani yako ionekane. Kuonekana kwa thamani yako hailazimishi kwamba Wewe ndio unaonekana, utakuwa unamkosea Mungu, utakuwa unamdhalilisha Mungu. Kila mwanamke, kila mtoto wa kike, Mungu ameweka thamani ndani yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko sawa sawa? Thamani yako iko inbuilt, imejengwa huko ndani ndani, haitokani na mazingira, imejengwa huko ndani. Nimesema haijalishi una pesa au huna pesa, una nguo au huna nguo, una nyumba au huna nyumba, tambua kwamba wewe ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani. Na unapokaa mbele za Mungu unaweza kumwambia Mungu kabisa kwamba Mungu asante kwa sababu thamani uliyoiweka ndani yangu wakati unaiumba hakuna mwanadamu anayeweza kunipatia. Mungu nakushukuru. Ndiyo maana mko hapo wote wanawake, mko hapa wote watoto wa kike, lakini kila mwanamke ni peculiar, ni unique, ni wa kipekee. Wewe huwezi kufanana na mtoto wa kike mwingine yoyote au mwanamke mwingine yoyote. Wewe ni unique, wewe ni wa kipekee. Usitamani kuwa kama mwingine, tamani kuwa kama wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usirogwe, usisubutu eti kumkandamiza mwenzako ili ndio wewe uonekane wa thamani. Haipo hivyo. Tafuta barabara yako ili kile kitu chako unique ambacho Mungu amekupa kiweze kuchipuka namna hii. Bwana asifiwe sana. Nimesema na narudia, kujilinganisha na mwanaume ndipo uone kwamba wewe ni wa thamani ni kumkosea Mungu adabu. Ukitaka kuiona thamani yako kwa kuilinganisha na mwanaume, utaanzisha mashindano na utaanzisha vita dhidi ya wanaume ambayo itaondoa kama si kupunguza thamani yako. Utaondoa. Na ndio mafundisho ya ulimwengu. Na Biblia ndio maana inasema kwamba sisi tusifuatishe namna ya dunia. Dunia inawafundisha wanawake ili waone thamani yao lazima washushe thamani ya mwanaume ili wao waonekane thamani. Sivyo Mungu anavyotufundisha. Utatafuta kuwafanya wanaume waonekane dhaifu ili wewe ndiyo thamani yako ionekane. Hiyo sio sawa. Thamani yako itaonekana tu bila kumdhalilisha mwanaume. Ni mwanamke asiyejua thamani yake peke yake ambaye akikosolewa na mume wake anakimbilia kusema unanikosoa, unanionea kwa sababu mimi ni mwanamke. Huyo ni mwanamke dhaifu asiyetambua thamani yake. Na hiyo haileti afya kwenye mahusiano au kwenye dunia, kwa sababu kukosolewa hakuondoi thamani yako. Thamani yako iko pale pale. Wewe umeumbwa hivyo. Unakosolewa kama mwanadamu, unakosolewa kama mtu ambaye hajakamilika, lakini unasema unanionea kwa sababu mimi ni mwanamke. Come on, huko ni kumdhalilisha Mungu, huko ni kumdhalilisha Mungu. Unakosolewa, unaambiwa wewe kama mwanadamu. Ndio maana mumeo anakukosoa, ndio maana unaowaongoza wanakukosoa. Hawakukosoi, hawakurekebishi kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana, thamani yako kama mwanamke ni Mungu aliiweka pale, haiondolewi na mtu awaye yoyote au mazingira ya awaye yoyote. Sasa kwa nini uongeze thamani yako? Nilisema na narudia tena, ni kwa sababu thamani inashuka au ilishushwa au ilipunguzwa. Kwa nini uitunze? Ni kwa sababu inaweza kuharibiwa. Sasa neno thamani kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, thamani maana yake ni ubora wa kitu kutokana na hali ya kuhitajika kwake katika jamii. Thamani ni ubora wa kitu, ni ubora wa kitu, ni ubora wa kitu kutokana na hali ya kuhitajika kwake katika jamii.
Tuko pamoja? Ni ubora wa kitu kutokana na hali ya kuhitajika kwake katika jamii, ndicho hicho kitu kinakuwa cha thamani. Kama kitu hakihitajiki kwenye jamii, hakina thamani. Hakina thamani. Sasa katika kila mtoto wa kike ndani yake kuna hali ya uwanamke. Kuna hali ya uwanamke ambayo Mungu ameiweka. Hiyo hali ya uwanamke huwezi kuikuta kwa mtoto wa kiume. Mungu hajaiweka ndani ya mtoto wa kiume hali ya uwanamke. Na hapo ndipo thamani ya mwanamke ilipo. Imewekwa kule ndani. Katika kila mtoto wa kike ndani yake kuna hali ya uwanamke ambayo Mungu aliiweka makusudi katika kiwango cha ubora. Katika kiwango cha ubora ambao unaweza kukidhi mahitaji ya jamii katika dunia. Kuna ubora wa ile hali ya uwanamke ambayo Mungu ameweka huko ndani. Hajaiweka tu hali ya wewe kuwa mwanamke, ila ameiweka katika ubora, kwa sababu kitu cha thamani ni kitu chenye ubora unaohitajika. Kwa hiyo Mungu aliweka ubora wa uwanamke kiasi kwamba ulimwengu utahitaji ile hali ya ubora wa mwanamke kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya duniani huku. Sasa ubora wa mwanamke, wa ile hali ya uwanamke unapoondoka, ndipo thamani ya mwanamke inapotea katika familia, thamani ya mwanamke inapotea katika kanisa, thamani ya mtoto wa kike inapotea katika dunia. Kwa nini? Kwa sababu ubora wa ile hali ya uwanamke ambayo ndiyo hali pekee ambayo hata mwanaume hana, imeharibika. Mimi siwezi kuwa na hali kama ya mwanamke, sijaumbiwa. Kwa hiyo mahitaji mengine yote yanahitaji hiyo hali ya uwanamke katika hii dunia, lakini ili yaweze kuwa kidhi hayo mahitaji yaweze kuhudumiwa, lazima ile hali ya uwanamke iwe kwenye ubora Mungu aliyokusudia. Sasa kazi ya shetani na ulimwengu ni kuondoa huo ubora. Anapoondoa huo ubora wa mwanamke kuwa mwanamke aliyokusudiwa, ndipo sasa mwanamke anakosa thamani. Thamani yako iko katika hali ya uwanamke wako, lakini sio katika cheo, sio katika fedha, sio katika elimu, japo mambo hayo yote ni mazuri. Ubora wa hali ya uwanamke inapopungua au inapoondoka ndani ya mtoto wa kike, ndipo thamani yake inapungua au kutoweka. Matokeo yake hali ya kuhitajika kwake inapotea. Useless. Kwa hiyo unapopambana au kutamani kuwa kama mwanaume, unakosea. Haiwezekani. Mungu hajakuumba hivyo. Unapoteza thamani yako. Unakwenda kwenye matumizi ambayo hutayaweza kwa sababu hujaumbiwa hivyo, utalazimisha tu. Ndipo unapopambana na kutamani kuwa kama mwanaume, ndipo hali yako ya uwanamke inaondoka, inapotea. Ikipotea, ikifichwa, thamani yako haiwezi kuonekana. Ndiyo maana shetani ni mtu wa kudesign mambo maovu kila siku. Ndiyo maana ameleta homosexuality. Kwa sababu gani? Kupunguza au kuondoa, kuvuruga thamani ya mwanamke. Ni mkakati wa kuzimu, ni mkakati wa kuzimu. Unaweza kuwa na cheo, unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na elimu, lakini ukakosa ubora katika hali ya uwanamke ambayo ingekufanya uwe wa thamani, ingefanya thamani yako ionekane na watu wakutafute, kwa sababu kitu chochote cha thamani kinatafutwa, kinatafutwa kwa sababu ni cha gharama, ni cha thamani, hakipatikani ovyo ovyo.
Lazima kitafutwe. Lakini unaweza ukawa na cheo, cheo kikavuruga ule ubora wako wa wewe kuwa mwanamke. Unaweza ukawa na pesa, pesa ikaharibu ule ubora ule wa mwanamke wako Mungu aliokusudia, ukakutengenezea kiburi, ukakutengenezea jeuri, ukakutengenezea hivyo. Kwa hiyo ule ubora wa mwanamke ambao Mungu aliuweka unaharibiwa na vitu vizuri tu kama pesa, kama cheo, kama elimu, ambapo sio Mungu alivyokusudia kwamba vitu hivyo ni vizuri vikusaidie, lakini badala yake shetani anavitumia hivyo kuharibu ubora wa ule mwanamke wako ambao Mungu aliuweka ndani, ambao ndio unakupa thamani ya wewe kuwa mwanamke. Bwana asifiwe sana. Sasa utashangaa msichana ni mzuri kabisa, mrembo, ana pesa, ana elimu, lakini thamani haipo. Maana yake nini? Hakuna anayemtafuta. Maana yake nini? Haitajiki. Maana yake nini? Hali ya mwanamke haipo. Lakini ukimwangalia ana pesa, ukimwangalia ana cheo, ukimwangalia ana elimu. Sio vitu vibaya, sio vitu vibaya, ni vitu vizuri. Lakini kama ule ubora wa mwanamke wake hautaonekana, thamani yake inapotea. Kwa hiyo hata angekuwa na pesa, hata angekuwa na cheo, hakuna mtu anayemhitaji, hahitajiki kwa sababu amepoteza thamani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wanawake na mabinti, haleluya. Glory be to God. Sasa tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 23. Adamu alitazama katika vyote vile ambavyo Mungu alimuumbia pale, wanyama, sijui nini, miti na kila kitu. Alitazama kulia na kushoto kwamba ni kitu gani kingeweza kumsaidia kukidhi mahitaji yake na mazingira yake pale. Biblia inasema hakuona kitu. Hakuona kitu ambacho kingemsaidia kukidhi mahitaji yake na mazingira yake. Maana yake alikuwa anatafuta kitu kicho ambacho kingeweza kumtatulia changamoto alizonazo. Hicho ni kitu cha thamani. Kitu kinachokutatulia changamoto ulizonazo ni kitu cha thamani. Adamu aliangalia namna hii, hakuona. Anakitafuta. Kwa nini anakitafuta? Kwa sababu kitu cha thamani ni kitu chenye gharama. Kwa nini anakitafuta? Kwa sababu kitu cha thamani huwa hakionekani kwa urahisi. Ndio maana dhahabu huwa inachimbwa chini sana kule, kwa sababu ni ya thamani, huipati kwa urahisi urahisi namna hii. Ndio maana hali ya mwanamke ile imefichwa, ni ya thamani, ni ya gharama, imewekwa ndani ya mwanamke. Kwa hiyo Mungu alipomleta Eva, akatoa, akampa usingizi Adamu, akatoa ubavu wake kule moja, akautengeneza kwa maarifa yake pale, akamtengeneza mwanamke. Alipomweka hivi machoni pa Adamu, Adamu anazinduka namna hii, alisemaje? Alisema naam. Aha. Huyu sasa ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Maana yake hiki ni kitu cha thamani kinachoweza kukutana na changamoto zangu na mahitaji yangu. Ndiyo maana akaitwa msaidizi. Ni kitu cha thamani, kimebeba thamani. Kitu cha thamani lazima kitafutwe kwa gharama, kwa sababu ni cha thamani. Hakijipigii debe kitu cha thamani. Wanasemaga chema kinafanya nini? Kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kitu cha thamani huwa kinatafutwa. Ndio maana kama umeshawahi kuwasikia watu nasema, huyu hapa, huyu msichana, huyu ni wife material, huyu sio wife material.
Maana yake mtu anasema hivi, huyu hapa ana thamani inayomfanya afae kuwa mke wa mtu. Kwa nini? Kuna vitu vimeonekana, vinatafutwa ndani ya mtoto wa kike, vinatafutwa. Akiangalia anasema kuna vitu vinakosekana vya kumfanya huyu aonekane wa thamani kiasi kwamba akija kwenye nyumba yangu atatue zile changamoto. Kuna vitu vinakosekana, anaacha, anaenda anatafuta. Kwa hiyo kitu cha thamani hakijinadi, hakijipitishi pitishi. Huna utulivu, hutulii, unarukaruka tu. Mbona unajinadi? Mbona unajinadi? Unaficha udhaifu gani? Unaficha udhaifu gani mpaka unajinadi nadi, unapita pita, unaficha udhaifu gani? Kitu cha thamani kinatafutwa, hakijipeleki, hakijionyeshi onyeshi. Kadri unavyojionyesha onyesha, thamani yako inapungua. Kadri unavyojipitisha pitisha, thamani yako inapungua. Lakini utaona zaidi huko mbele vitu vinavyopunguza thamani ya mwanamke. Sasa thamani ya mwanamke ilipungua ghafla kama si kutoweka. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 12. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 8 mpaka 12 anasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Sikiliza maneno ya Adamu. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza uyale? Sikiliza maneno ya Adamu, mstari wa 12. Adamu akasema, napenda hayo maneno, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiyo alionipa matunda ya mti huo nikala. Mwanzoni Adam aliona thamani ya kuwepo kwa Eva, akasema, na huyu ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Maana yake namshukuru Mungu kwa uwepo wa mtu huyu. Huyu mtu ni wa thamani, atakidhi mahitaji yangu, atanisaidia. Aliona thamani. Adamu aliona suluhisho ndani ya mwanamke. Kitu cha thamani kama nilivyosema ni kitu kinacholeta suluhisho katika changamoto ulizo nazo. Kama wewe ni mwanamke huna suluhisho katika changamoto, katika mazingira ulionayo, badala ya kuwa suluhisho ndiyo unaharibu mambo. Kila kukicha, kila kukicha thamani yako inapotea. Utakuwa mwanamke lakini utakuwa kama Delila. Utakuwa mwanamke lakini utakuwa kama Yezebel. Si mwanamke wa kuleta suluhu, bali mwanamke wa kutengeneza uharibifu. Hapa sasa kwenye vifungu tulivyovisoma, thamani ya mwanamke imepotea ghafla. Adamu anasema, si huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiyo alionipa hilo tunda nikala. Maana yake anasema nini? Anasema hana thamani kwangu. Maana yake ameniletea uharibifu. Baada ya kunisaidia ameniletea uharibifu. Afadhali ungeniacha nikae peke yangu. Hana thamani Mungu, ni huyo mwanamke. Ghafla imekuwaje? Ghafla imekuwaje? Alimuona wa thamani, sasa anamuona, anaona thamani haipo. Maana yake anaona tena mwanamke hana usaidizi, hana kitu ambacho chenye manufaa kwake. Ndio maana anambia si huyo mwanamke. Maana yake anasema ni afadhali Mungu usingenipa Ni afadhali ningebaki sina mke, sioni thamani yake. Thamani ikiondoka unapoteza nafasi, na ukipoteza nafasi unapoteza heshima, kwa sababu unapoteza ule wajibu wako uliokusudiwa. Na thamani yako haiwezi ikaonekana kama utekelezi wajibu uliokusudiwa. Sasa Eva amepoteza wajibu ule aliyokusudiwa na Mungu. Kwa sababu hiyo amepoteza thamani yake. Alipewa nafasi kama msaidizi wa kumsaidia mwenzake, lakini yeye akapoteza hiyo nafasi. Kwa hiyo alitoka kwenye hali ya kutenda yale yale yaliyompasa atende kama mwanamke. Kwa sababu hiyo ghafla sasa Adam haoni tena uthamani wa yule mwanamke pale. Anasema si huyo mwanamke, maana yake hana thamani yoyote, ameshindwa kutekeleza wajibu wake. Unapotekeleza wajibu wako ndipo thamani yako inaonekana. Unaposhindwa kukaa kwenye nafasi yako ukatekeleza wajibu ambao Mungu alikupa, iwe kwenye ndoa, iwe nyumbani, iwe mahali popote, unaondoa thamani yako. Nilikuwa namuona mimi dada yangu mmoja, tukiwa tunakuwa tu namna hii, hajaolewa, hana hata mpango wa kuolewa, hata ndoto hizo zilikuwa tunasoma tu namna hii. Mimi na dada karibuni saba, kwa hiyo tuna dada saba, lakini yeye alikuwa ni wa tofauti miongoni mwa wale saba. Alikuwa ni dada au mtoto wa kike ambaye anajua wajibu aliopewa na Mungu. Akiwepo nyumbani, huwezi kumwambia fagie nyumba. Akiwepo nyumbani, huwezi kumwambia osha vyombo. Akiwepo nyumbani, wote mtajua nyumba safi, kila kitu kimekaa vizuri. Yaani sufuria zile zinasukuliwa. Unajua wakati ule tulikuwa tunapikia majiko ya kuni. Kwa hiyo masizi yale, mtoto wa kike anasugua sufuria inamelemeta namna hii. Hakuna dada yangu yeyote aliyekuwa anaweza kufanya vile. Matokeo yake nini? Dada zangu waliokuwa wakubwa, kila dada wakati wa likizo alikuwa anasema aje huku kwangu, aje huku kwangu. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha thamani kinatafutwa. Hakuwa yeye anang'ang'ania kwenda kwa dada zangu, lakini dada zangu walikuwa wanagombania wale waliokuwa kusha kubwa. Likizo hii aje kwangu, likizo hii. Kwa nini? Kwa sababu waliona thamani ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatekeleza majukumu yake vizuri. Glory be to God. Ukiona wewe ni mtoto wa kike mpaka uambiwe kwamba vyombo hivyo uvione, sijui nyumba imekaa chafu, sijui nini, yani jiulize mara mbili mbili kwamba thamani yako iko au ilishatoweka kitambo. Thamani yako iko au ilishatoweka kitambo. Wewe sana sana ni kutengeneza kucha na kuchezea simu. Utacheza game, umekunja nne pale, unachezea game kucha hivyo. Nyumba chafu, watoto wachafu, kitanda hujatandika, game tu pale, game tu pale. Wewe thamani ulishapoteza siku nyingi, ulishapotea thamani siku nyingi, siku nyingi sana, nyingi kama mtoto wa kike. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Sasa kama wewe ni mwanamke au mtoto wa kike, umeshapoteza thamani yako kiasi kwamba mumeo anasema ni afadhali ningebaki sina mke. Watoto wako wanasema ni bora tusingekuwa na mama. Kama ni ofisini wanasema ni afadhali tusingekuwa na bosi wa namna hii. Kama ni waziri wanasema hapa tumepigwa. Ni afadhali tusingekuwa na waziri wa namna hii, tumepigwa. Maana yake hawaioni thamani yako katika uwaziri wako, hawaoni thamani yako katika cheo ulicho nacho. Adamu anasema si huyo mwanamke. Maana yake hana faida kwenye nafasi uliyomweka. Amepoteza heshima yake, amepoteza uwezo wa kutekeleza majukumu yake. Therefore Hana thamani. Hili ni swali la msingi, wewe mwanamke na mtoto wa kike, kwenye familia, shuleni uliko, nyumbani kwenu, kwenye nafasi yoyote uliopewa kanisani, nafasi yoyote ya kisiasa ulionayo, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa, watu wanaiona thamani ya kuwepo kwako kama mwanamke, wanaiona thamani ya kuwepo kwako kama mtoto wa kike, au na wao wanasema kama alivyosema Adam kwamba angalia sasa, kwenye nafasi hii ya uwaziri si huyo mwanamke uliotuwekea, ndio maana sasa tunapotea, ndio maana tunaharibikiwa. Ukiona watu wanasema namna hiyo, ujue umepoteza thamani kwenye ngazi uliowekwa, kwenye ngazi uliowekwa, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni mchungaji, iwe mahali popote. Ukiona watu wanalalamika namna hiyo kama anavyolalamika Adam kwamba si huyo mwanamke, si huyo mwanamke, maana yake wewe sio useful tena, maana yake thamani yako imepotea, imeporomoka. Ndio maana huwezi kutekeleza majukumu yako. Ndio maana watu hawaioni faida ya wewe kuwa hapo kama mwanamke, watu hawaioni faida ya wewe kuwa hapo kama mtoto wa kike. Oh, rejesha thamani yako mtoto wa kike. Glory be to God. Ili taifa lako liweze kunufaika na thamani ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ili kanisa liweze kunufaika na thamani ambayo Mungu hakuweka kwa mwanaume, aliiweka kwa mwanamke, aliiweka kwa mtoto wa kike. Bwana asifiwe sana. Kama huna suluhisho katika changamoto zilizopo, kila kukicha ni heri ya jana. Kila kukicha ni heri ya jana. Mtoto wa kike, thamani yako ipo au itaonekana katika hali yako ya kukutana na mahitaji ya jamii. Kama uko kwenye ngazi yoyote na huonekani ukileta suluhu kwenye mahitaji ya jamii, mtoto wa kike, mwanamke, thamani yako haipo. Utalazimisha, utagombana na watu, lakini jiangalie wewe, ulishapoteza thamani. Ndio maana watu wanakulaumu, watu wanakulalamikia kama Adamu alivyomlalamikia mke wake. Kwa nini? Kwa sababu alipoteza thamani. Alijuaje kwamba alipoteza thamani? Aliangalia utendaji wake kwamba haleti mambo yenye manufaa kwa kanisa, haleti mambo yenye manufaa kwa familia, haleti mambo yenye manufaa kwa taifa. Sasa thamani yako iko wapi? Thamani yako iko wapi? Ndani ya mwanamke Mungu ameweka vitu ambavyo huwezi kukuta ndani ya mwanaume hata siku moja. Nizungumzie vichache. Kuna hali ya uvumilivu ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanamke. Upendo, kaa vizuri. Kuna hali ya uvumilivu Mungu ameiweka ndani ya mwanamke ambayo huwezi kuikuta kwa mwanaume. Hapo ndipo ilipo thamani ya mwanamke. Hakuna mtu mwingine duniani anayeweza kuwa na uvumilivu wa kiasi hicho isipokuwa mwanamke au mtoto wa kike. Sasa mwanamke anapopoteza uvumilivu katika ofisi, katika familia, katika chuo, mahali kokote aliko, hiyo ofisi haiwezi kusimama, hiyo kanisa haiwezi kusimama, hiyo nyumba haiwezi kusimama, hilo taifa haliwezi kusimama. Mwanamke anapokosa uvumilivu, kwa sababu Mungu alimuumbia na uvumilivu ambao mwanaume hana. Kwa hiyo mwanamke akipoteza uvumilivu, amepoteza thamani yake. Akipoteza uvumilivu, amepoteza thamani yake. Ndio maana Yezebel hakuwa mwanamke mwenye thamani kwenye taifa la Israel, kwa sababu alikuwa sio mvumilivu. Wote waliomkosea mume wake, wengine aliwaua, wengine alifanya hivyo, aliwavuruga, kwa sababu alipoteza uvumilivu. Alipopoteza uvumilivu, thamani ya mwanamke wake ikapotea. Thamani ya mwanamke, ndugu zangu, ndiyo inaimarisha nyumba, ndiyo inayoimarisha taifa. Ikipotea, Ndio maana angalia tu mifano halisi kwa watu waliooana. Mwanamume anaweza akamfumania mkewe, siku hiyo hiyo ataondoka, siku hiyo hiyo utafunga virago. Lakini mwanamke anaweza akamfumania mumewe, lakini bado akasema basi wewe bado ni mume wangu. Uvumilivu huo anao mwanamke peke yake, lakini si mwanaume. Si kwamba haumii, hapana. Sio kwamba hateseki, hapana. Lakini kuna hali fulani Mungu aliyompa ambayo huwezi kuikuta kwa mwanaume. Hiyo ndiyo thamani ya mwanamke. Kuna huruma fulani ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanamke, huwezi kuikuta ndani ya mwanaume hata siku moja. Mimi huwa najifikiria sana sana, nasema wanawake hawa tunavyowafanyia mambo wakati mwingine magumu sana, magumu yanayoumiza mioyo yao sana, lakini bado unarudi nyumbani anakutengea chakula na hana hata wazo la kukuwekea sumu. Hana hilo wazo kabisa. Ni kitu cha ajabu sana, kitu cha ajabu sana. Umemkorofisha chuki, bado atapika na atakuwekea chakula na unakula kama zuzu. Na unakula kama zuzu. Hiyo ndiyo thamani ya mwanamke, thamani ya mtoto wa kike. Ikipotea hiyo, familia haiwezi kusimama wala taifa haliwezi kusimama. Nikawa nafikiri sana, muangalie mtu kama Abigail. Abigail, Biblia inasema wazi, mume wake alikuwa ni mpumbavu. Hivi unawezaje kuishi na mwanaume mpumbavu ukavumilia tu ukavumilia? Haiwezekani isipokuwa Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yako. Ni mpumbavu na yeye anajua kabisa ni mpumbavu, na anafika mahali mpaka anamtetea, anasema ya Daudi, huyu mume wangu ni mpumbavu, naomba usituangamize, ni mpumbavu. Lakini kwa sababu pale ndipo thamani ya Abigail ilionekana, uwezo wake wa kuishi na mwanaume mpumbavu, ndipo thamani yake ilionekana. Wewe unatamani kuishi tu na mwanaume mwelevu, mwelevu, thamani yako haiwezi kuonekana huko. Thamani yako itaonekana pale ambapo unaweza kuwa na mwanaume mpumbavu na bado mambo yakaenda vizuri. Mambo yakaenda kwa sababu Mungu ameweka kitu cha thamani ndani yako ambacho hakipo ndani ya mwanaume. Ndio maana mtoto wa kike anakomaa haraka sana kuliko mwanaume. Mnaweza mkaoana leo, mwanaume umri wake mkubwa, mtoto wa kike umri wake mdogo, lakini mtoto wa kike akishaolewa tu namna hii anatambua kwamba mimi sasa ni mke wa mtu pale pale. Ni wachache sana ambapo akiolewa bado anashindwa kutambua kwamba yeye ni mke wa mtu. Lakini watoto wa kike wengi wengi ambao wanajua thamani yao, akishaolewa tu pale pale anajua kwamba mimi ni mke wa mtu. Maisha yake yanabadilika, mahusiano yake na watu yanabadilika, lakini sio mtoto wa kiume. Atajua ameoa na bado ataendelea kuwa na mambo yake mpaka muda fulani hivi, kwa sababu ya utoto ule, anachelewa kukomaa. Niliwahi kuambia kuna watu sikio wamefunga ndoa hapa Dar es Salaam, wakaenda honeymoon kule Zanzibar. Walipofika Zanzibar, bwana harusi wako hotelini. Wako hotelini, kamwacha bibi harusi kaenda disco huko baa, yeye mwenyewe karudi saa 8 za usiku. Yule bibi harusi analia kule hotelini, analia usiku mzima, analia usiku. Maanake anajifikiria kama mwanzo wenyewe ndio uko namna hii, hii picha napewa picha ya namna gani? Napewa picha ya namna gani? Siku ya kwanza tu anaonyeshwa advertise kwamba mimi ni mwanaume wa namna gani. Kuna dada mwingine namfahamu, mume wake alimtesa sana, mume wake alimvuruga sana. Yule dada alikuwa anafanya kazi mahali, lakini dada alikuwa na aliweza kuonyesha thamani ya kitu Mungu alichoweka. Alikuwa mvumilivu sana. Mume wake alikuwa anampiga, alikuwa anamtukana, akawa amekopa vitu huko na nini, ameweka bond gari sijui na nini hivyo, akaweka bond.
Siku hiyo mke wake anakuja, anashangaa tu, watu wanakuja, ambia bwana shemeji, oi karibu. Sema mume wako bwana alikopa pesa, akawekesha gari, ameshindwa kulipa, tunakuja kuchukua gari. Mwingine si kaja, mume wako sio alifanya nini? Tunachukua hiki. Mama amepata pressure, nyumba inaondoka, gari inaondoka. Akaanza kuchukua pesa huko na huko, haya lipa, chukua huko na huko lipa. Baba mwenyewe yani alikuwa kama anataka kupata pressure. Kila wakati anaenda chooni, akiingia hata mikojo yenyewe itoki, anarudi. Anakwenda hivyo, hivyo. Yani pressure na hana cha kulipa. Mwanamke yule alilipa, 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 alilipa. Na kabla ya matukio hayo, yule mwanamke aliota, anavyonisimulia aliota kwamba mkono unatoka kwenye safe namna hiyo. Unajua safe ile nani ya kuwekea hela. Akaona kama mkono unatoka, unatoa pesa namna hiyo. Alivyoshtuka akamwambia mume wake, kuna nini? Akamwambia kuna mambo yanayoendelea hutaki kunishirikisha, lakini nataka nikuhakikishie hutafanikiwa. Akamwacha hivyo. Baada ya siku chache ndio ikatokea hayo yaliyotokea. Lakini mwanamke akaamua kukava hayo yote. Baada ya pale yule baba anakwenda huko baa, anasema mimi nina mwanamke bwana, mimi nina mwanamke, wote nyinyi hamna kitu, mimi nina mwanamke bwana. Mlokole anamjua Mungu, anamjua. Sasa ninachotaka kukueleza ni nini? Aliona thamani ya kuwepo kwa mke wake mahali pale. Manake kitu chenye thamani ni kitu kinachotatua changamoto zako. Mahali uliposhindwa, unahitaji msaada, unatafuta, ndipo ule msaada wa yule mama ukaonekana. Alimdharau siku zote, asijue kwamba ana mwanamke ambaye ana kitu cha thamani ambacho kinaweza kumsaidia. Alimtukana matusi, asijue kwamba mwanamke amebeba kitu cha thamani kitakachomvusha mahali fulani. Alimpiga, asijue ya kwamba mwanamke aliye naye alibeba kitu cha thamani kitakachomvusha mahali fulani. Siku ilipotokea hivyo, ndipo alijua thamani ambayo Mungu aliiweka ndani ya mke wake. Glory be to God. Mambo hayo huwezi kuyapata kwa mtu yoyote isipokuwa mwanamke ambaye Mungu alimdesign na kuweka thamani ndani yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke anapopoteza thamani yake, anapoteza hali ya kuhifadhi, anapoteza hali ya huruma, anapoteza hali ya uvumilivu. Kama ni nyumba lazima ianguke, kama ni ofisi lazima iumbe, kama ni taifa lazima liumbe. Sasa kwa nini wanawake wengi wamepoteza thamani yao? Kwa nini watoto wa kike wengi wanaendelea kupoteza thamani yao? Kilichobaki leo hii maofisini, majumbani ni mwanamke kushindana na mwanaume, ni kutafuta ulinganifu, hata mimi naweza, hata mimi naweza. Haiwezekani, haiwezekani mashindano ya namna hiyo. Tutaharibu jamii yetu. Lazima turudi kwenye misingi. Kabla sijakueleza sababu kwa nini thamani ya mwanamke inashuka, na hapo ndipo nitakapojikita. Alafu semina ijayo Mungu akitupa, ndipo nitakueleza namna unavyoweza kuongeza thamani yako kama mwanamke na namna ya kuitunza. Lakini kwa leo naona Mungu amenipa mkazo zaidi kukuelewesha kwa nini thamani ya mwanamke inashuka, ili uweze kupambana nayo, thamani yako isishuke. Bwana asifiwe sana. Labda ufungue pamoja na mimi kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 9. Yeremia sura ile ya 9 na mstari ule wa 17 mpaka wa 21. Yeremia sura ya 9 mstari wa 27, mstari wa 17 mpaka wa 21. Anasema namna hii. Sikiliza kwa makini mtoto wa kike. Kwa makini sana. Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje mkatume Na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji, maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Jesus. Uthamani wa mwanamke uko kwenye wepesi wake wa kuguswa na matatizo. Hiyo hali Mungu ameiweka ndani ya mwanamke. Ni mwepesi wa kuguswa na matatizo. Kwa hiyo anapoona changamoto zinamkera, zinamsumbua, maanake anataka kuona mambo yawe sawa. Kwa hiyo anataka kushughulika nayo, anataka kuhangaika nayo, anataka kuona usalama, anataka kuona vitu vimetulia. Thamani ya mwanamke iko hapo. Mwanamke akipoteza wepesi wa kuona mambo na kuyashughulikia, thamani yake inapotea. Na kitu hiki kimewekwa na Mungu ndani ya mwanamke. Mimi namuonaga mtoto wangu wa kike, iko tofauti kubwa sana. Nikiendesha gari nimempakiza John, na nikiendesha gari nimempakiza Beauty. Tofauti kubwa sana. Nikiweka spidi yoyote ile, John asumbuki kusema baba punguza spidi. Hana hiyo. Anakaa tu anaendelea na mambo yake huko. Utajua mwenyewe, ongeza, choma mafuta. Lakini akiwepo Beauty, akishahisi kwamba hii spidi ni hatari, akamwambia baba punguza spidi. Kwa nini? Ndani ya mtoto wa kike imewekwa hali ya kujali, hali ya kutunza, hali ya kuhakikisha kwamba kuna usalama, hali ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo anaona kabisa ile, kwa hiyo anasema hapa kuna uharibifu, punguza speed. Wakati mwingine anasikia kuna kitu kinagonga, kwambia baba, iko kinachogonga huko ni nini? John asumbuki, utajua mwenyewe. Tofauti ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, Mungu vitu alivyoviweka kule ndani. Sasa nimekusomea vifungu hapa, anasema uharibifu ulikuwa umelipata taifa la Israeli, na ule uharibifu ulikusudia kuua kizazi. Anasema watoto na vijana, mauti imepanda dirishani, imekusudia kuua watoto na vijana, watoto na vijana. Mungu anatoa maelekezo, wakatafutwa wanawake, hasemi wanaume hata kidogo. Anasema nendeni mkawatafute wanawake, mkawaite wanawake wanaojua kuomboleza, wenye ustadi, manake wenye ubora wa kuomboleza. Sio kila mwanamke anaweza kuomboleza. Mwanamke aliyopoteza thamani yake, manake hajui kuomboleza. Anasema nendeni mkawatafute. Kwa nini tuwatafute? Kwa sababu watu waliobeba kitu cha thamani hawapatikani kwa urahisi.
Nendeni mkawaite. Kwa nini tukawaite? Manake hawapo, hawaonekani. Lazima tuwafuate mahali fulani. Wamebeba kitu cha thamani, hao ndio watatusaidia. Sio kila mwanamke. Wapo wanawake ambao wameshapoteza thamani yao, hawawezi tena kuomboleza, hawawezi tena kulia, hawawezi tena kuhifadhi, hawawezi tena kutunza, wameshapoteza thamani yao. Anasema nendeni mkawatafuta wanawake waliobeba thamani, wana kitu ndani yao cha kuomboleza, wana kitu ndani yao, unajua, chenye kutatua changamoto zetu. Hakiko ndani ya kila mtu, kiko ndani ya mwanamke. Glory be to God. Sasa kuomboleza maana yake nini? Yaani mtu anapoomboleza kuna ujumbe anatuma. Mtu anapoomboleza anataka kuwajulisha wengine juu ya tatizo. Anataka kuwajulisha wengine kwamba jamani, mambo si shwari. Mambo si shwari. Kama mnaweza njooni tusaidiane. Mambo si shwari. Niliona jana sijuzi clip moja, mama mmoja analia, mume wake sijui kakopa huko SACCOS na nini na nini, kashindwa kulipa. Kwa hiyo watu wamekwenda wamebomoa nyumba nzuri sana, wameibomoa. Mama analia, manake anaomboleza, utasikia uchungu. Anasema jamani, Mama Samia kokote uliko na kunisikia nisaidie. Sijui hata kama Mama Samia amemsikia au namna gani, lakini ninachotaka nikwambie, alikuwa anaomboleza. Maana yake anatoa mwito kwamba yaliyonikuta ni maangamivu, naomba mjue, naomba mnisaidie. Anaomboleza. Lakini la pili, mtu anapoomboleza anataka kumjulisha Mungu kwamba Mungu, mambo si shwari, nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako. Lakini tatu, mtu anapoomboleza anafunua namna alivyoguswa na kuumizwa na tukio ambalo limetokea. Anafunua hisia zake, namna alivyoguswa na namna alivyoumizwa na tukio. Lakini nne, ni ishara ya kutafuta msaada. Ni ishara ya kutafuta msaada. Kwanza, unataka kuwajulisha watu wengine tukio. Pili, unataka kumjulisha Mungu. Lakini tatu, unafunua namna ulivyoguswa na tatizo au ulivyoumizwa. Lakini nne, ni ishara ya kutafuta msaada. Ni ishara ya kutafuta msaada. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo, anasema wakatafutwe wanawake ambao wataomboleza, watawajulisha wengine kuhusiana na tatizo linalokabili taifa. Watamjulisha Mungu na kumlilia. Watafunua ukubwa wa tatizo kwa kuonyesha mguso walionao. Na kwa kuomboleza kwao wataonyesha ishara ya kuonyesha kwamba wanataka msaada. Hali ya kuomboleza, ndugu zangu, Mungu aliiweka ndani ya mwanamke, na ndiyo inafanya mwanamke awe mtu au kitu cha thamani. Anasema wanawake wenye ustadi. Biblia nyingine inasema wanawake wenye ustadi kuliko wote. Hao ndio wakatafutwa. Kwa nini atafutwe mwanamke wa jinsi hii? Ni kwa sababu yeye ni wa thamani, yeye ni wa gharama kumpata, ni wa gharama kumpata. Maana si kila mwanamke anajua kuomboleza, sio kila mwanamke. Kwa hiyo uone kabisa kama ni wewe ni mwanamke, ni mtoto wa kike, ndani yako hamna hali ya kuomboleza, thamani yako imepungua kwa kiasi fulani. Manake huhitajiki kanisani, huhitajiki kwenye taifa, hakuna anayekutafuta kwa sababu hujui kuomboleza, hujui kumlilia Mungu, hujui, huguswi na machangamoto zinazolikumba taifa lako. Anasema mauti imeingia madirishani na imekusudia kuua watoto na vijana, Tazama leo hii kwenye taifa letu, mauti imeingia dirishani kupitia madawa ya kulevya. Mauti imeingia dirishani kupitia homosexuality na mambo ya usagaji. Lakini ni wanawake wangapi wanaoliona kwamba hilo ni tatizo? Ni wanawake wangapi? Ni watoto wa kike wangapi waliokuwa na roho ya kuomboleza na kupiga kelele kwenye taifa na kumlilia Mungu kwenye taifa? Sana sana utakuta wanawake wanaopiga makelele kugombania position, usawa na wanaume. Hicho ndicho wanachoweza kufanya, maana wamepoteza uthamani wao, wameshindwa kujua wajibu wao, kwamba Mungu hajawaitia kugombania vyeo, hajawaitia kujilinganisha na wanaume. Mungu amewaitia, unajua, kutatua changamoto za taifa pale walipo. Inawezekanaje wewe ni mwanamke, Mungu amekupa madaraka kwenye ngazi aliyokupa kwenye kanisa, kwenye ngazi aliyokupa kwenye taifa, halafu unaacha watoto wa kike wanaingia kwenye mambo ya usagaji, halafu unaacha watoto wa kiume wanaingia kwenye homosexuality, halafu unaacha madawa ya kulevya yanawaangamiza. Na wanawake mpo, hamsikii uchungu, hampigi makelele, hamlii. Oh, sikia neno la Bwana, mjue kabisa kwamba mmepoteza thamani ambayo Mungu aliiweka ndani yenu. Ndio maana jamii inaangamia, ndio maana jamii inateketea. Mlichobakia nacho ni kung'ang'ania vyeo, mlichobakia nacho ni kung'ang'ania usawa, lakini majukumu yale ambayo Mungu amewapa hayapo. Na kwa sababu hiyo thamani yenu haionekani kwenye taifa, thamani yenu haionekani kwenye kanisa, thamani yenu haionekani, maana jamii inaangamia, lakini hamuelewi, hamna chango la kulia. Wako wapi watoto wa kike wanaoweza kufunga kanga zao na kumwambia Bwana, oh, taifa letu linaangamia na madawa ya kulevya. Shughulika na hao watu, shughulika na hao watu, kizazi kinaangamia, maana adui amekusudia kuua vijana na watoto ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, watoto wa kike. Sasa sio kwamba mambo haya Mungu hajaweka kwa wanaume, lakini ameweka kwa mwanamke kwa namna ambavyo tofauti na ilivyo kwa mwanaume. Ndiyo maana wanaume wanakosa huruma, wengine wanawabaka mpaka watoto wao, mpaka watoto wao, mpaka watoto wao. Na unashangaa wakati mwingine kesi zinakwenda hata hakimu ni mwanamke na anadiriki kumwacha kabisa mhalifu wa namna hiyo. Vyombo vya sheria vingine ni wanawake, lakini wamekosa ule uchungu, wanadiriki kuacha watu wa namna hiyo. Unamwachaje mtu anayeleta madawa ya kulevya kuua kizazi cha nchi yetu? Unamwachaje mtu anaoleta tamaduni yenye kuua kizazi cha taifa hili? Unamwachaje? Watoto wa kike, mabinti na wamama, Mungu aachilie roho ya kuomboleza, roho ya kumlilia, kwa sababu anasema mauti imepanda madirishani. Lakini salama yetu ni kama watakuja, watapatikana wanawake wanaojua thamani Mungu aliyoweka ndani yao, wakachukua nafasi zao, wakaanza kuomboleza, wakaanza kupiga kelele, wakaanza kumlilia Bwana. Maana Mungu anajua hapo ndipo ulipo usalama wa taifa, hapo ndipo ulipo usalama wa kanisa. Lakini hao wanawake hawapo. Anasema watafuteni hao mkawaite. Wanangu hapa Potters, Mungu aachilie ndani ya kila mtoto wa kike moyo wa kuguswa, wepesi wa kuguswa na changamoto zinazolikabili taifa, changamoto zinazokabili taifa. Usione uovu ukafurahia. Sivyo ambavyo Mungu alimuumba mtoto wa kike. Mungu amemuumba mtoto wa kike kuhifadhi. Mungu amemuumba mtoto wa kike kuzuia uharibifu. Mungu amemuumba mtoto wa kike kuzuia uharibifu. Ndiyo maana nimewahi kuwaambia, wewe muangalie kuku Pemba akiwa na watoto wake pale namna hii, wana chakula chakula na jogoo yuko pale.
Akitokea mwewe namna hii, jogoo linakimbia, lakini temba anafunua mabawa yake namna hii, watoto waingie, alafu anawafunika namna hii, anawafunika namna hii. Ni mwanamke peke yake aliyopewa uwezo, aliyopewa moyo, aliyowekewa thamani ya kutunza uzao, ya kutunza kizazi. Mwanamke, mtoto wa kike, tunza uzao wa taifa letu, tunza uzao ambao Mungu ameweka ndani ya kanisa, zuia uharibifu. Lakini thamani yako ikipotea, huwezi kuyafanya haya ambayo Mungu anataka uyafanye. Kama nafasi umepewa kama mwanamke, lakini thamani yako haionekani kuhifadhi taifa lako, thamani yako haionekani kuhifadhi familia yako, thamani yako haionekani katika kuhifadhi kanisa lako, maana yake kile alichokikusudia Mungu ukifanye, maana yake hakifanyiki. Thamani imeporomoka. Thamani ya mwanamke, ndugu zangu, ni machozi yake mbele za Bwana. Anasema wafundisheni mabinti zenu kuomboleza. Shetani ameondoa hali ya kuomboleza kwa mwanamke. Anasema wafundisheni mabinti zenu kuomboleza. Ndio maana niliwaambia kuna hatari, kuna kizazi cha watoto wa kike kinachoinuka ambacho hakijui thamani yao, hakijui wajibu wao waliokusudiwa na Mungu. Kwa sababu hiyo uharibifu unaendelea katika taifa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. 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 Glory be to God. Bwana asifiwe. Labda tufike mpaka hapa kwa session ya kwanza, alafu tupate mapumziko ya dakika 5, turudi hapa, dada Oliver atatuongoza tena kwa praise, alafu tutaendelea na session ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Amen.